Kwenye moja ile alama pale juu pa kushikia, ukatoka mwanga fulani hivi kama una rangi kama nyeusi nyeusi kama moshi hivi, ukatokeza pale moshi fulani wa mweusi. Ulivyotokeza ule moshi mweusi kwa juu, ukatokea kitu kama utando kama ukungu hivi. Ikaja taswira ya mke wangu, namuona amefungiwa sehemu, yaani hiyo sehemu ni chafu, yaani kafungwa sehemu chafu ambayo kuna matope, si matope, alafu kama vile kuna yale minyoo yale mavyakula ya samaki yale machambo yanakatiza katiza, yanapita pita, yani amekanyaga yeye mwenyewe, miguu yake imetitia kwenye tope, ni jeusi. Amekaa humo kajikunyata mke wangu, sehemu chafu, sehemu mbaya. Nilijikuta nadondosha chozi. Baada ya pale nikaiambia ile fimbo, kwa hiyo umeshindwa kabisa kunisaidia kunipatia mke wangu, alafu unanionyesha mateso anayoyapata mke wangu. Ile fimbo ikatoa sauti ikaniambia kwamba mtu pekee wa kukusaidia ni yule aliyekuletea wewe yale makopo ya nyoka, ndo mtu pekee wa kukusaidia, na hajulikani anakuja lini. Kwa cha kufanya wewe endelea tu kuwa mvumilivu, endelea kuomba nani kwa imani yako, endelea kuomba, kumuomba yule mtu aje mapema, aje akusaidie. Mimi siwezi kukusaidia kukupeleka kuzimu, kiukweli haitowezekana. Yaani kile kitu sasa ndo nikaona kumbe kweli unaweza kuwa mshirikina lakini bado unapelea. Yaani unaweza kuwa mshirikina unajiona una kila kitu la bado unapelea, kuna vitu huna. Mimi nilikuwa sina nguvu za kwenda kuzimu huko, siwezi kujipeleka mimi huko. Japokuwa nilikuwa mshirikina nasumbua sumbua watu, la nilikuwa sina uwezo wa kujipeleka mimi kuzimu. Kuzimu wenyewe sijui, njia ya kuendea kuzimu mimi sijui napita wapi, sielewi chochote. Sasa ikabidi niingie ndani nimelala. Nimelala. Palivyokucha asubuhi, akili yangu ikanituma niwachukue watoto wangu niwapeleke kwa rafiki yangu. Nikawachukua watoto asubuhi hiyo hiyo, nikawavalisha nguo. Watoto wananiuliza mama, mama, naambia mama yenu ameenda, bibi yenu yuko huko ni mgonjwa, anaumwa. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi mwenyewe nataka nisafiri niende twende hospitali, nyinyi ni watoto. Twende, nikawadanganya danganya watoto pale, nikawachukua nikawapandisha gari moja kwa moja mpaka Meatu. Nilipofika Meatu kwa yule rafiki yangu ambaye nilimsaidiaga, nikamwambia bana, watoto wangu hapa naomba uniangalizie ndani ya muda tu hata wiki mbili tu mimi narudi. Kaniuliza kwani una shida gani? Nikamwambia hamna shida yoyote, ila mimi nataka tu nikimbie nyumbani, mke wangu hayupo. Wiki mbili tu mimi narudi hapa. Yule rafiki yangu akakubali, kapokea watoto kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye nilimsaidia na ananiheshimu sana yule bwana, kusema ukweli ni mpaka leo yani. Baada ya pale mimi nikaa nimeondoka, nikapanda gari pale pale zizi moja kwa moja. Sasa wakati huo si habari za kutumia si fimbo, ushirikina, kupotea potea, yani sina kabisa, yani hiyo mudi haipo. Niko kwenye gari sasa hapo ninarudi Bariadi sasa kuja kujipanga. Fika Bariadi, teremka nikaenda mpaka kwangu. Nilipofika kwangu nikachukua kitambaa changu, nilikuwa na siku nyingi sana sijavivaa. Nikachukua kaniki yangu nyeusi nikajifunga kiunoni, nikaifunga kama sketi. Nikachukua na nyingine nikajifunika nyekundu, nikajifunika hapa kama mtandio hivi pap. Nikachukua fimbo yangu nikatoka nje. Nilipotoka nje nikachukua unga, nikachukua na vibakuli vyangu, nilikuwa na vitu kabisa vya kazi vitatu, nikaviweka, nikaweka unga, nikachukua udi zangu nikaziwasha kila kibakuli, nikaweka, nikachomeka udi mbili kwenye unga mule, zile udi zikaendelea kuwaka. Ile fimbo nikaikita pale katikati, ikaganda, ikatulia pale, ikaendelea kupata ule moshi wa udi. Nimekaa pale, nikachukua chota ule unga kwenye kibakuli, nikapuliza puliza, nikatengeneza kitu cha, yaani ni vitu vya kishirikina ambavyo hata nikuelekeza huwezi kuvielewa. Baadaye nikaa nimekaa katikati, nimejifunga ushungi, yani ushungi mwekundu hivi, ile kaniki nyekundu kwa juu, alafu huku chini nimejifunga kaniki nyeusi. Baada ya pale sasa nikanena maneno fulani ambayo ilikuwa ni usafiri. Sasa sitaki kutumia fisi tena, nataka nisafiri kwa kupotea kwa sekunde. Nikanena maneno yale, nikaishika ile fimbo, nikanena yale maneno, nikapotea pale. Baada ya kupotea pale, nikatokea Geita. Nilipotokea Geita, Nikatokea kwenye kapoli fulani, na nilikuwa niliwishi yale maneno niliyozungumza, nilitaka nitokee Geita kwa sababu kuna msaada ambao nilikuwa nikiutaka. Baada ya kutokea kwenye kale kapoli, nikaangalia angalia mazingira, nimepotea hivi njia. Nikaa nimenena tena maneno kwenye ile fimbo, nikaigonga nikapotea. Nikaa nimetokea pembezoni mwa ule mto ambapo nilikwenda kutoa sadaka ya yule mshirikina ambaye alikuja tena kusababisha mimi nikatoroka na vita iliwaka pale Geita, mimi nikatorokaga nikakimbia. Ndio nikajikutaga nimepotelea huko Bariadi, nimeangukia Bariadi huko. Basi nilipotokea kwenye ule mto sasa, siku ndo nilitokea nimevaa kishirikina sasa rasmi. Nikaigonga mara tatu ile fimbo chini, afu nikawaita wale watu kwenye ule mto. Zile nafsi zikaja vile vile kwa mfumo wake wa mvuke wa moto, zikaja mvuke wa maji ule, ikaja, zikaja vile vichwa vitatu vikagawanyika pale, vikaanza kuzungumza, vikaniambia shida anayoipitia mke wako sababu ni wewe. Nikauliza sababu ni mimi tena kivipi? Wakaniambia sisi tuna uwezo wa kuona shida ambazo anazipitia mshirikina mwenzetu, lakini hatuna uwezo wa kumsaidia, kwa sababu wale watu wanaotoka kuzimu ni watu hatari na ni watu ambao ni viumbe ambao wana nguvu nyingi, hatuwezi sisi tukapambana nao. Wewe hapo unaye rafiki wa kukusaidia, ila sema haujajua namna tu ya kumuita. Kaambia sasa kumuita, yani mnamaanisha naweza nikamuita akaja akanisaidia? Wakaniambia ndio, unaweza ukamuita. Nikamwambia namuita kwa sababu gani? Au namuhitaji yani, hebu niambieni vitu ambavyo vinaweza vikafanya yule mtu akaja kunisaidia, yule binti sasa, yule jini. Wakaniambia cha kufanya wewe rudi mpaka kwako. Ukisharudi kwako, pale pale unapokutana naye kwenye mti wako, chukua chupa zako zile ambazo alikuletea zote, weka pale. Ukishaziweka pale, zungumza maneno haya na haya na haya na haya, kwa sababu zile ni nafsi za zamani, ni nafsi za wazee wa zamani ambao walishaga kufa, wanaishi kwenye kale kamto. Ule mto ni mto ambao watu wanachotaga maji pale na hawajuagi chochote kabisa. Huo mto Geita tu hapa. Basi baada ya pale ikabidi ninene sasa maneno, ile fimbo yangu nikaigonga nikapotea. Yaani ile fimbo ilikuwa inanisafirisha kwa sekunde, nikapotea. Nikaa nimejikuta moja kwa moja mpaka kwangu pale kwenye mti. Keti. Angalia mlango wangu umefungwa vile vile. Nikaa nimeketi pale chini, nikasimama. Sasa wakati huo hapo mimi nina hasira yani ninavifanya vitu kwa hasira, nimepanic, nina temper. Nikasimama, nikafika kwenye mlango wangu, kabla sijaushika mlango wenyewe ukafunguka. Nikaingia ndani, nikaenda nikazikusanya zile chupa, nikatoka nazo nje zote sita. Nikafika nikaziweka pale chini ya ule mti. Alafu nikanena yale maneno huko kwenye chupa moja moja nikiweka mkono hivi. Nikanena yale maneno, nikanena yale maneno, nikanena yale maneno. Baada ya kumaliza kunena yale maneno, huwezi amini kilichotokea kwenye zile chupa. Yalitokeza macho. Kumbuka yale macho yaliyokuwa niliona mara ya kwanza zilikuwa ni pea sita za macho, ina maana ni watu sita. Ina maana ni watu sita. Huku walikuwepo watatu na huku watatu. Sasa kuangalia zile chupa hivi naona kuna macho. Macho tena haya vipi? Zote sita. Nikawa yale yale macho nikayauliza, kiongozi wenu yuko wapi? Yale macho yakaanza kunong'ona sasa, yakaanza kuteta. Yale macho yakizungumza kiukweli, kwa kila akiongea yananiumiza masikio. Yakaanza kuteta yale macho sasa, yakaanza kuteta, yani vitu fulani, yanaongea vitu visivyoeleweka. Muda kidogo kwenye mti pale pale akatokea yule binti. Alipotokea yule binti, kwanza kabla hajatokea yule binti yule mti, kipindi yale macho yanateta, mimi nilipiga hatua nikarudi nyuma, kwa sababu nikikaa karibu yananiumiza masikio. Nikarudi nyuma. Nilivyorudi nyuma nakuja kuangalia vizuri kwenye ule mti pale pale chini kwenye zile chupa, anateremka nyoka kutoka juu ya mti, anateremka nyoka mweusi taratibu kwa madoido, akateremka akashuka mpaka chini pale kwenye zile chupa, akazizunguka zile chupa, afu akaja mbele ya zile chupa, akafika akaganda, ananiangalia mimi pale pale, akageuka akabadilika kuwa yule binti. Sasa kile kitu nilivyomuona yule binti, ile tempa iliongezeka maradufu.
Nilivyomuona yule binti, kwa sababu nishauona msaada, nikamsogelea yule binti. Nilipomsogelea sasa, ile kibinadamu kawaida kawaida, si unajua bwana, yaani ukiwa binadamu siku zote waga ni kiumbe dhaifu. Nikaenda ile kumkumbatia yule binti sasa, kumkumbatia na kumbatia hewa, hamna kitu pale, yaani ni kama hewa tu. Akaniambia kwamba mimi huwezi kunishika mpaka niamue mimi, yani mpaka nitake mimi uniguse ndio unaweza kunigusa. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kukusaidia, sipo hapo kwa ajili ya kitu kingine. Kwa kweli yule binti alikuwa ni mzuri na mke, lakini sasa mke wangu kapotea, ila sasa yule binti nilivyomuona nikapata faraja, kuona kabisa msaada umekuja. Nikamwambia mke wangu amekamatwa na nimeonyeshwa maono na fimbo yangu kwamba mke wangu sikapelekwa kuzimu, mimi njia ya kwenda kuzimu sijui. Yule binti akaniambia kwamba kuzimu ndo nyumbani kwetu. Mimi mwenyewe hapa ninavyozungumza na wewe nimetoka kuzimu. Ni kweli mke wako yuko kuzimu na amefungwa sehemu, na inasemekana sababu ni wewe. Sababu ni mimi? Akanambia ndio, sababu ni wewe. Yaani mimi nimefanya nini sasa? Baadaye binti akaniambia naweza nikakusaidia ukampata mke wako, ila sasa njia ya kumtoa pale, kumpata unaweza ukampata kabisa hivi ukaona naye na mkaongea, ila sasa kutoka pale wewe kuja mpaka huku, hapo ndo kazi ipo. Nikamwambia mimi naomba unisaidie tu nifikishe alipo mke wangu. Yaani nikifika tu alipo mke wangu mimi na fimbo yangu hapa najua itanisaidia nitaondoka. Basi yule jini akaniambia basi cha kufanya jiandae, vua mavazi yako hayo uliyoyavaa, vaa nguo zako za kawaida za kibinadamu. Nikavaa nguo zangu kweli za kawaida za kibinadamu, kaacha yale mavitambaa, nikachukua fimbo. Akaniambia hata hiyo fimbo acha. Nikaiacha na ile fimbo. Nikaa nimekwenda moja kwa moja mpaka pale alipo. Akaniambia sasa cha kufanya tunaondoka. Yule binti akawa amenishika mkono na wale ndugu zake wenye macho macho wale wakawa wanaendelea kutetateta pale, wakaongea ongea yule binti, tukapotea yale mazingira. Tukaja kutokea mazingira fulani ni pembezoni mwa bahari, yani ni bahari afu kuna upepo, kuna baridi kali bahari, yani kuna upepo, yani anapiga, yani upepo unatoka kwenye maji kule unakuja. Yule binti akaniambia tunapita njia hii ambayo ndo njia mimi huwa ninaijia kutoka nyumbani. Kwa hiyo tutapitia hapa, tutakwenda moja kwa moja mpaka kuzimu. Njia za kuzimu huwa ni nyingi. Kuzimu ni moja, ila njia sasa za kuendea huko kuzimu waga zinatofautianaga, huwa ni tofauti tofauti, yani kila kiumbe ana njia yake ya kupita kwenda kuzimu. Hata majini wao hawafananagi njia eti kwamba wanapitaga njia moja ya kwenda kuzimu, hapana. Kila jini ana njia yake na yeye. Unaweza kukuta hawa wana njia yao ni kupita kwenye maji, hawa njia yao wanapitia kwenye moto, hawa njia yao majini wapo aina tofauti, huyu anakuja kwa upepo. Kila mtu ana njia yake, mwingine ana shimo lake sehemu, mwingine anapitia dampo kwenye uchafu, yani kila jini ana njia yake ya kuendea kuzimu. Basi baada ya kutokea yale mazingira, akaniambia sasa inabidi ufunge macho yako, endapo nitakwambia ufungue ndio utafungua. Kaambia sawa. Nikafunika kweli macho yangu, akanishika mkono, tukaanza kupiga. Akaniambia nifuate, tukaanza kupiga hatua. Sijajua mimi tulitembea juu ya maji au ni vipi, lakini tulivyofika mbele kidogo, aliniambia fungua macho. Nilipofungua macho nilijikuta sehemu kuna msitu, ile bahari tena sioni. Nilijikuta sehemu kwenye msitu fulani ni mnene, yani ule msitu ni kama msitu wa kutengenezwa. Ni msitu ambao umetengenezwa na watu fulani ambao wanaulindaga ule msitu, afu yani ni msitu ambao unalindwa, yani kiufupi unalindwa na watu kabisa. Unaona ni msitu ambao unakatwaga matawi, majani yake yanaenda hivi, yani ni msitu ambao umepangiliwa. Mazingira mageni, sijawahi kukanyaga sehemu kama hiyo. Akanambia twende. Kanishika sasa hapo mkono, amenigusa, ameweza kunigusa kabisa, sio upepo tena. Tumefika mbele, akaniachia, akaniambia unatakiwa upige hatua 5 mbele. Ukipiga hatua 5 mbele, angalia upande wako wa kushoto, piga hatua 3. Ukipiga hatua 3 kushoto, angalia upande wako wa kulia, piga hatua 7.
Ukipiga hatua 7 nafikiri utaona mke wako aliko. Hiyo ni njia alinipa ya shortcut inaitwa. Alinipa njia ya shortcut. Na mimi nikafuata maelekezo kweli. Baada ya kufuata ile maelekezo kweli, nimepiga hatua ni kushoto, nikakata, nikaenda hatua 3, nimefika kuangalia kulia hivi kweli naona sehemu kuna kijumba kimoja tu. Kijumba kifupi kimoja tu. Yaani mule mtu anakaa kwa kuchuchumaa. Nilipofika kwenye kile kijumba kuangalia vizuri hivi kwenye kidirisha, namuona mke wangu yuko mule anatetemeka. Yaani ile hali kwanza nilivyoiona pale pale nilipandisha hasira, ghadhabu ilinipanda. Badala ya kufungua kumtoa mule yule mwanamke, nikajikuta ninapiga makelele pale, nauliza aliyemfanyia mke wangu hivi ni nani. Kabla sijamaliza kugusa ule mlango, nilishangaa tu tayari nyuma yangu kuna viumbe. Nakuja kugeuka hivi nakutana na viumbe wengi hivi. Baada ya kufungwa pale juu kwa muda mrefu, yule binti akawa amekuja, yule jini. Alipokuja pale akanifungulia zile nyororo kwa mikono yake tu. Majini huwa hawatumiagi maneno, yani wanaweza wasiongea, labda akizungumza ametaka, anaweza akatumia tu uwezo wa macho yake akafanya kitu. Kafungua minyororo zile, mimi nikaa nimedondoka chini pale, sina nguvu, sijiwezi, yani nasikia kama vile mikono hii imetanuka, yani haya maungio ya mikono hapa yameshang'oka, yani ni nyama tu zimeshika mwili, yani nimelegea vibaya sana. Basi yule binti baada ya kunishusha pale akaniambia, kuanzia sasa tumekuachia adhabu ulikuwa unatakiwa kutumikia tayari umeshaitumikia, kwa hiyo kiongozi wetu hana shida na wewe. Anachokitaka yeye ni wewe uende ukafanye kazi ambayo yeye itamfurahisha. Usifanye kazi kinyume na matakwa yake. Ukienda kinyume na matakwa yake utajikuta unaumia kama hivi karibia kila siku, kwa sababu wewe tayari ni mshirika wetu, na kama ni mshirika wetu, kwa nini unafanya vitu ambavyo havimfurahishi kiongozi wetu? Basi kazungumza pale, mimi namsikiliza, tukazungumza kazungumza. Sasa hapo mimi niko naomba samahani, yani muda wote tunaomba samahani, namuomba samahani yule binti. Yule binti ananiambia mimi sina ubaya na wewe, mimi kuja kwenye maisha yako sijaja kwa ubaya, ila sema tu ni kitu ambacho kilikuwa kimeshapangwa wewe kuja huku. Basi baada ya kuniambia vile, yule binti akawa ameondoka, akaniacha pale pale. Kaa nimeketi pale, sijala tangu nifungwe pale juu, sijala, sijagusa chakula chochote, nina njaa yani hapo nina kiu na maji, nina kila kitu yani. Unajua mwili una mahitaji mengi sana. Yule binti kaondoka, kapita kama lisaa hivi. Wakati huo mimi niko chini pale pale yani, siwezi hata kufurukuta kunyanyua mguu, siwezi. Baadaye yule binti akawa amerudi. Aliporudi yule binti akafika akanishika kwenye magoti yangu, akanishika kichwani. Afu baadaye akaniambia unaweza ukasimama sasa hivi na ukatembea. Sasa mimi nasikia bado mwili wangu kama vile umekufa ganzi hivi, sijiamini amini, yani sina imani na maneno yake. Nilivyojaribu kukunja mguu hivi, kuvuta mguu, nikaona mguu umecheza. Nikajikunja kunja pale, nikainuka, nikaanza kusikia mwili unaachia sasa, yale maumivu yanaenda yanapungua taratibu. Yule binti akaniambia, unaona hii njia pale pale tulipokuwa sasa, zile njia sijajua kama zilikuwa zinatengenezwa na wao wenyewe, wanakutengenezea tu njia kwa uwezo wake. Akaniambia tunaona hii njia, ukipita hii njia moja kwa moja utajikuta kwenye sehemu ambayo wewe unaifahamu. Sehemu ambayo unaifahamu, ndo njia. Hii njia inanipeleka nyumbani? Ananiambia ndio. Basi kaa nimetoka pale moja kwa moja nikaondoka na hiyo njia, nikaifuata hiyo njia taratibu taratibu. Sasa sijiamini, natembea huku naangalia kushoto, kulia, nyuma, naangalia, ni siamini, yani nakokwenda sipaamini, napotoka sipaamini, sina imani yani mazingira niliyopo, afu niko peke yangu. Yule binti yule mmoja kasimama ananiangalia. Sasa nimekwenda nimesogea mbele, nakuja kugeuka nyuma kuangalia yule binti simuoni. Nikageuka nikaendelea na safari. Nilipofika mbele kidogo hivi nikakuta kuna sehemu kuna kibwawa.
Sasa mimi nilikuwa nina kiu ya maji, alafu sijala, nina njaa muda mrefu. Nilipofika kwenye kile kibwawa pale kina maji, nikawa nimechota yale maji. Kabla sijayanywa yale maji, nikaiona taswira yule yule binti ananiambia hayo maji sio ya kunywa, usiguse hayo maji. Cha kufanya inabidi uingie hapo kwenye hicho kisima, ndo njia ya kukutoa wewe hapo kukupeleka nyumbani kwako. Yaani ninatoka huko sasa, nilikuwa nimefungwa, sijui ndo kuzimu, sikuwa na uhakika. Ili kusudi nitokee huku sasa Bariadi. Nikapanda pale juu, kile kisima kimejengwa fulani hivi kama kimezungushiwa vijimawe. Nikapanda pale juu kwenye yale mawe, nikadumbukia pale kwenye kile kisima. Kile kisima sio kirefu, ni kisima kifupi tu cha usawa wa kiuno. Nilivyoingia pale, nikasikia sauti huyo binti ananiambia ingia mpaka chini, yani kichwa chako kizamishe, na maana nichuchumae kwenye yale maji. Nikachuchumaa kwenda mpaka chini. Nilivyochuchumaa kwenda chini, nikajikuta nimepoteza fahamu pale pale. Fahamu zinakuja kunirudia, najikuta niko pembezoni mwa bwawa, kwenye bwawa ambalo mimi huwa nalitumia kuchota maji kumwagilia kile kilimo changu cha bustani, nyanya nini, nyanya chungu, sio bamia. Kuna bwawa langu lile liko kama jaruba fulani, ila sema lina chemchemi. Sasa pembezoni miguu iko kwenye maji, alafu mwili huku kuanzia kwenye mapaja hapa kuja huku niko nchi kavu, nimelala. Ndio kushtuka pale sasa, kuangalia mazingira, naona kama ninayafahamu haya mazingira. Kuangalia vizuri naona kuna zile alama zangu za shambani ambazo huwa ninaziweka. Nikaona huu nimetokea kwenye bustani yangu, huko ni Bariadi. Ikabidi niamke sasa pale, nikaanza kutembea naelekea nyumbani. Kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani pale, nikamkuta mke wangu yuko pale. Nikamwambia bana, mke wangu, kiukweli najisikia vibaya sana, hebu nitengenezee dawa. Kuna dawa fulani ambazo nilikuwa napenda kuzitumia za mitishamba. Hebu nichemshie dawa kwanza nini, najisikia vibaya. Mke wangu akanitengenezea dawa pale, akamenipatia, nikawa nimekunywa. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho mke wangu alifanyiwa na yule jini kwa hapo awali, ila nilikuja kukijua hapo baadaye kwamba kumbe mimi mke wangu kipindi kakamatwa, watoto wangu mimi niliwatoa pale, niliwapeleka moja kwa moja mpaka kwa rafiki yangu. Sasa mke wangu alikuwa akiishi siku zote zile pale, alikuwa anaishi na anaona anaishi na watoto, ila mimi nilipofika pale nilikuta kuna mbwa wawili wako pale. Sasa mke wangu nilivyomwambia nitengenezee dawa, nikasikia amemuita mwanangu mkubwa, anamwagiza nenda kule kwenye chumba cha nyuma kule, nenda katoe yale majani, leta hapa tumtengenezee baba yako dawa. Sasa mimi naona anaongea, anamuita, anamtaja jina mtoto, ila mimi naona anaagiza mbwa. Mbwa akatoka kaenda kaenda kaenda, yeye mke wangu anaona ni mtoto. Sasa kitu nilichokifanya mimi nikaingia ndani, nikachukua ile fimbo yangu ile. Baada ya kuchukua fimbo yangu mimi nikazunguka kule kule alikokuwa amekwenda yule mbwa. Kufika kule ile fimbo kuna maneno fulani niliyanena kwa ajili ya kumdhihirisha yule mbwa yupo katika umbile gani. Nikamsonta na ile fimbo. Baada ya kumsonta na ile fimbo yule mbwa, ulitoka mwangaza fulani hivi mweupe ukamwingia yule mbwa. Yule mbwa akabadilika pale kwa muonekano ule ambao nilikuwa namuona. Mimi nilikuwa namuona ni mbwa, akabadilika akaja kwenye muonekano wa kijana wangu mkubwa. Sasa ule ndio muonekano ambao mke wangu mimi alikuwa anaona kwamba anaona ninaishi na watoto wangu, lakini wale sio watoto, zile ni mbwa. Zilikuwa mbwa mbili pale, mbwa mkubwa na mbwa mdogo. Sasa baadaye nikafikiria, nikaona hiki kitu tutakao kifanya yule binti. Basi sasa wakati tumekaa na mke wangu yuko ameniletea dawa tunakunywa, ananiambia yani sasa hivi watoto wako mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani wamekaa kaa tu kama mazuzuzu tu, yani hata hawaeleweki. Wapo hapo tu, yani ukiwaita anaitika kama vile hataki, yani ukimwagiza anaenda kama hataki. Nikaambia mke wangu ni kipindi cha mpito, tunajua watoto wenyewe wanakuaga wana vitu vyao ambavyo wanavifikiria. Unaweza kuwa unafanya kitu wewe mzazi unaona wewe uko sawa, lakini kumbe mtoto wako kile kitu kinamkera pasina wewe kujua. Unamuudhi mtoto wako bila wewe kujua.
Ila sasa nashindwa tu kukwambia haya mambo mbona ni ya kawaida. Nikampoza poza pale na maneno mazuri, mwanamke akawa ametulia. Muda ukawa umefika, siku ule tumekaa tumepiga stori pale nje, watoto wakawa wamekwenda kulala. Mimi naona ni mbwa zinaingia mpaka ndani kwangu, zinaenda zinalala vizuri, ila mke wangu anawaaga kabisa watoto, nendeni mkalale, mwamke kesho mapema, sawa. Watoto wakaingia ndani. Siku ule sasa mke wangu amelala, mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaenda kwenye ule mti pale pale anapokujaga yule jini. Ule mti ulikuwa ni mti wa mwembe fulani kubwa hivi, kuna miti fulani ambayo inakuwaga ni nyumba. Naweza nikasema ni nyumba, afu pia zinakuwaga ni kama njia, unakuta ni mti fulani, afu katikati kwenye shina pale chini unakuta kuna kama kapango au kashimo shimo fulani, zile zinatumikaga kama njia au nyumba ambazo wanaishi watu wa giza, yani roho za giza huwa zinaishi kwenye miti kama ya namna hiyo. Basi sasa wakati nimesimama pale nikahisi kuna kitu. Nilivyohisi kuna kitu, sile fimbo yangu nikaikita chini. Ile fimbo ndo kila kitu. Kita chini, nilipogonga chini ile fimbo nikazisikia sauti zinanong'ona nong'ona, sauti zile zile za yale macho zinanong'ona nong'ona. Nikajua tu binti hapa atakuwa karibu, atakuwa hapa. Sijakaa sawa kweli, yule binti akajitokeza. Alipojitokeza yule binti, kabla sijamuuliza chochote, akaniambia mimi ndo nilimfanyia hivyo mke wako. Unakumbuka siku ile ambapo nilimshika mkeo kwenye paji la uso? Kaambia ndio nakumbuka. Kaniambia nilimpotezea kumbukumbu zote, mke wako hajui kama alishawahi kukamatwa na akafungwa sehemu, ila kitu ambacho kinaweza kikamfanya awe na mashaka mashaka, pengine labda ndoto. Unajua mshirikina anaweza akaja akakufanyia kitu kwa ajili ya kukupotezea kumbukumbu ya jambo fulani, lakini wewe unaweza ukajikuta hilo jambo unaliota kwenye ndoto, ila wewe hujui kama ulishawahi kufanyaga kitu kama hicho au ulishawahi kwenda sehemu kama hiyo, na ni kweli ulishafika, ila sema tu umepotezewa kumbukumbu. Basi baada ya kuniambia vile ndo nikaelewa. Aha. Kwa hiyo na hizi mbwa vipi? Ananiambia hawa mbwa mimi niliwaleta, nilitengeneza hao viumbe wana uwezo wa kuzungumza na mke wako, ila yeye sasa nikamtengenezea imagination kwenye macho yake, yeye anaona na akili yake anaona ni watoto wake hao, lakini hao sio watoto, hivyo ni viumbe ambavyo mimi nimemtengenezea mke wako. Yule jini nikamuuliza, hivi wewe kwa nini umeamua kuwa rafiki yangu mimi? Yule jini akaniambia kwamba nimeamua kuwa rafiki yako wewe kwa sababu wewe na sisi kuna uwiano, sote baba yetu ni mmoja. Sasa alivyoniambia vile, nikamuuliza kwani kwenu ni wapi? Akaniambia kwetu mimi ninapoishi ni kule ambako wewe ulipitia ile adhabu, lakini kuna kwetu sasa ambako ni shina letu, ukoo wetu. Sasa alivyoniambia vile nikaona huyu kama anaelekea kunivuruga hivi, kwa sababu mimi hizo habari mimi sizijui. Nikamwambia mimi ninachokuomba kiukweli, mimi nilishakutana na vita nyingi na washirikina wengi sana baadhi ya mikoa. Kama umeamua kuwa rafiki yangu, nilikuwa naomba unisaidie kunilinda. Yule jini akaniambia mimi siwezi kukulinda. Usiku huo mke wangu amelala, watoto wamelala, wale sasa watoto bandia wamelala mule ndani. Nikamwambia kesho nitakwenda Meatu, naenda kuwachukua watoto wangu niwalete hapa, maana mke wangu asije akagundua chochote. Kwa hivyo na wewe nilikuwa naomba unisaidie, nahitaji watu ambao wanaweza wakanilinda mimi hapa. Yule binti akaniambia kwamba watu kukulinda una uwezo wa kuwatengeneza ukishirikiana na mimi. Mimi nitakupa support kidogo, ila wewe una uwezo wa kutengeneza watu wa kukulinda ama viumbe wa kukulinda. Ni wewe tu chochote utakachotaka. Ukitaka watu, ukitaka wanyama wakali, ukitaka wadudu wakali, yani ni wewe utakavyotaka. Nikamwambia sasa mimi nataka unitengenezee jeshi la wanyama ambao wanaweza wakanilinda. Yule binti akaniambia hilo jeshi la wanyama wa kukulinda utalitengeneza wewe mwenyewe, ila mimi nitakusaidia tu vitu, nitakusaidia maarifa. Nikamwambia sawa, kuna shida, mimi niko tayari. Basi yule binti akawa amepotea na wale ndugu zake pale wenye macho macho Wale ndugu zake wenye macho macho, mimi sikuoni, mimi kipindi hicho sijui sasa, yani mimi na sikuwahi kujua ni kwa nini alikuwa anapenda kutembea nao, pengine ndo walinzi wake au pengine ndo vijakazi wake, sijajua. Ila kila anapokwenda na kila anapokuja kwangu lazima ndugu zake wale niwasikie wananong'ona nong'ona, wanateta kitu, kama wanaongea ongea fulani, ni zile sauti zao, na hisi ndo ulikuwa ni sijui ndo uchawi wao, sielewi. Basi yule binti akaondoka. Yule binti alivyoondoka usiku ule ule na mimi ilibidi niondoke, japokuwa nilimwambia kesho. Usiku huo huo nikaingia ndani, fimbo yangu ile, nikaenda nikachukua mti wangu. Nilikuwa na fimbo na mti ambao huo mti nilikuwa nikiutumia kama usafiri, ambao ndio ulikuwa usafiri wangu wa haraka. Fika pale nje, chukua fimbo yangu nikaibana kwenye kwapa, nikaweka ule mti wangu hapa kwenye miguu, nikanena maneno yangu pale, ule mti ukapanda juu. Ulivyopanda tu juu, nikaruhusu safari ianze. Nikafyatuka spidi angani, yani angani huko unakutana na upepo, yani ni kama vile uko kwenye pikipiki, usafiri wa pikipiki unavyoona upepo. Sasa ndo huko juu vitu vinavyotokeaga, na kuna washirikina wengine wao wanaboreshaga kidogo. Tulikuwa tunakutana nao wanaboresha, mwingine unakuta yuko juu kwa na usafiri wake, labda anapaa, amevaa na kamiwani kuzuia macho yake yasiwe mekundu. Umeona? Basi safari moja kwa moja nikaja safari, yani ile speed ikaja kupungukia, nimeshaingia Meatu. Vup, nilivyoingia tu kwenye ile anga ya Meatu, ile speed ikapungua. Ilipopungua ile speed sasa nikaanza kwenda speed ya kawaida. Nilivyokaribia kwenye ule mtaa ambao anaishi rafiki yangu, nikatua chini. Nilivyotua chini, toa fimbo yangu kwenye kwapa nikaishikilia ule mti ambao ninautumia kama usafiri, nikaunenea maneno fulani tu hivi, nikauachia hivi, ule mti ukawa umepotea. Ule ni usafiri ambao nilikuwa ninauficha, ili kusudi hata ikitokea nimekamatwa huku kwetu, yani kwenye anga tu za kawaida za kidunia, wachawi wamenibana sehemu, na uwezo wa kuuita ule mti na ukaja na ukanisaidia. Ni tofauti na ukikamatwa nao wakaubana na wenyewe wakaufunga sehemu, hapo unakuwa huna msaada. Basi nikawa nimeingia mpaka pale, ingia mpaka pale, nikaanza sasa hapo inabidi niingie humo ndani nikague watoto wangu. Fika pale nje, nilikuwa nimevaa nguo zangu za kazi kabisa, kaniki zangu nimejifunga, ilizi zangu niko na zile cheni zangu shingoni zile zenye manani zenye ule ushanga ushanga na zile konokono, kuna vikonokono fulani huwa vinatumikaga na washirikina. Nikanena maneno yangu nikapotelea pale, nikatokea kwenye chumba walicholala watoto wangu. Nikawaangalia watoto wangu wamelala vizuri bila shida kabisa. Nikapotea, nikatokea sebuleni. Nikapotea tena sebuleni pale, nikatokea kwenye chumba cha rafiki yangu. Nakuta amelala yuko na mke wake wamejifunika shuka wamelala na mtoto wao pale. Nikatoweka, nikarudi kwenye chumba cha watoto pale, nikaenda nikajilaza pale pale kwenye kitanda pale pale nikajilaza. Sionekani, watoto wanageuka hawanioni, mimi niko tu nawaangalia wanangu. Basi mpaka kucha mpaka asubuhi, mimi niko nimelala pale pale na kaniki zangu, sijabadilisha. Rafiki yangu kaamka, kaja asubuhi, kafungua mlango, namsikiliza sasa. Kafungua mlango, kawaamsha wanangu, amkeni, amkeni vijana wangu, amkeni. Wakaamka, walivyoamka wakapelekwa nje, wakanawa uso na nini. Yaani jamaa alikuwa anawatreat watoto wangu kama vile wa kwake. Kile kitu kilinifurahisha. Kwa hivyo mimi nikainuka pale, nikapotea. Nilipopotea nikaenda nikatokea sehemu fulani ni nje kidogo, kuna vichaka vichaka.